Na makundi tofauti katika kaunti ya Embu yamenufaika kutokana na miradi tofauti ya uwezeshaji kupitia hazina ya kitaifa ya NGAAF chini ya uangalizi wa mwakilishi wa wanawake Embu na ambaye aliambatana na viongozi wengine wa Embu kusambaza vifaa mbalimbali vya miradi hiyo ili kuhakikisha kila mshiriki anapata fursa ya kujiinua kiuchumi.
Chini ya uelekezi wa mwakilishi wa wanawake wa kaunti ya Embu Double N, mashirika mengi ya Embu yamefaidika na miradi mbalimbali ya uwezeshaji inayosimamiwa na hazina ya kitaifa ya NGAAF. Akiandamana na viongozi wengine, Double N alisema kuwa mpango huu ulikuwa na lengo la kuwasaidia wasiojiweza katika ulipaji karo na wanaoishi na ulemavu.
PWD ama wale ambao wako na shida ya maumbile, wale watasaidika siku ya leo ni watu 83.
Aliandamana na naibu gavana wa Embu Kinyua Mugo, ambapo walisambaza vifaa ikiwemo vifaa vya kupikia kwa wasamaria wema, vifaranga na viti vya magurudumu kwa wanaoishi na ulemavu, na pia kutoa hundi zilizotengwa kwa akina mama vijana waliojiunga na shule chini ya mpango wa kurejesha matumaini.
Na kama anapatiwa 9 million na mjumbe katika constituency, unakuta allocation yake ni kitu kama 150, wengine hata 170, 180, then hapo hakuna haki. Kwa hivyo maombi yangu na pia lazima tusukume serikali iangalie sana maneno ya NGAAF, wapatiwe pesa za kutosha.
Nimekuwa nikizunguka katika shule ambazo wanazisomea wao wenyewe na nikiwaongelesha motivation speaking na pia kuwapatia motisha ya kwamba vile walianguka mara ya kwanza wakapata watoto, wasijilaumu na pia wasikate tamaa.
Aidha, viongozi hao waliahidi usambazaji wa taulo za hedhi katika kaunti hiyo kwa wanafunzi wote kutoka darasa la sita hadi la nane. Alizidi kumpongeza mama wa kaunti kwa kuwakusanya kina mama vijana na kuwarudisha shuleni.
We have agreed that we are going to do the distribution next week, after next week, and all the girls, wasichana wetu ambao wanasoma katika kaunti yetu watapata sanitary pads.
Double N pia alibainisha kuwa ameanza kampeni ya kuhakikisha wasichana hawakatiziwi elimu, huku pia wakihakikisha mtoto wa kiume hasahauliki. Emma Mwangi, Runinga ya KU.